Kush katiba. Akata mati. Nadinda mwana unambwela habo wapwela nani hadi tiapo wambwela niwe nkunda tobwa dinda mwela wambwela nia kati ya mbwa mwela pwela na nyani mbwela unakata udinda tilapwe mbwawa ungati ya mwela wambwao nani hakungania mbwela ujinga nani kakoso ditapo ya wambwela ni ona nchanedo udisi unani yandia wambwela mbwe kakata udati ya mbwela umwali mwene mbwa nani hakanda utatibwa ilawa.
Mwasi. Mwasi.
Hii taarifa ni ya kushangaza sana. Hivi una uhakika kweli uliyemuona kuwa ni Kakoso?
Mjomba, unahisi kwa umri huu naweza nikakuletea taarifa ya uongo kweli? Nimeishi na Kakoso miaka mingapi hadi nishindwe kumtambua mtu aliyekuwa mume wangu?
Na yeye alielekea wapi baada ya wewe kujifungia ndani?
Hata sijui. Niliufunga mlango wangu na kukimbilia chumbani kwangu.
Sasa hapa kuna namna. Hili jambo linahitajika liangaliwe upya.
Ukiwa una maana gani?
Huenda huyu uliyemuona sio Kakoso au akawa ndio yeye. Ila kati uliyemuona wewe na tuliomzika, basi mmoja atakuwa ni kivuli.
Kivuli? Kivipi?
Wewe bado ni binti mdogo sana, ila acha tutalifanyia kazi kisha tutajua.
Mjomba, naweza kukuuliza kitu?
Bila shaka uliza.
Hali kama hii ilishawahi kutokea? Ukiachana na ile ambayo limetokea.
Huwa inatokea na sio mara moja. Umeshawahi kusikia neno kisoke?
Kisoke ndio nini?
Kakoso amerudi.
Kakoso amerudi?
Ndio amerudi, ila hiyo kivipi mpaka sasa sina jibu. Vipi, kuna lolote unalijua jua hili? Mbona unatabasamu?
Ukimuona Ndabilenze anatabasamu, basi jua kuna hali ya hatari sana.
Hali ya hatari kwa upande upi? Kwa hilo tabasamu lako la leo au?
Wewe nenda, hili mimi nitalifanyia kazi na kujua ni nani ambaye anajaribu kupima uwezo wa Ndabilenze.
Mazwazwa mkuu.
Mazwazwa Narabuku.
Kuna nini kinaendelea? Kwa nini kila anayeniona ananikimbia? Toka nimefika hapa watu wote wananikimbia isipokuwa wewe. Unajua nini kuhusu mimi?
Kakoso.
Inaonekana unanijua sana, lakini mimi sikufahamu. Wewe ni nani na unajua nini kuhusu mimi?
Naitwa Maureen.
Vipi wifi, mbona unakuja nyumbani kwako kwa kunyata? Kuna tatizo?
Hamna. Kuna mtu nilikuwa namkwepa. Alikuja kuniulizia.
Wifi, mdeni akimbiwi. Si unamwambia tu kuwa hujapata?
Hapana, wala hata sio mdeni. Ila tu sikuhitaji kuonana naye.
Uko sawa kweli? Mbona kama kuna jambo linakutatiza?
Hapana. Karibu.
Asante. Kuna taarifa nimezipata kuwa marehemu kaka Kakoso ameonekana, zina ukweli?
Wewe nani amekwambia hizi taarifa?
Kuna rafiki yangu anadai amekutana naye, ikabidi amkimbie. Sasa yule simwamini sana. Wewe hilo hujalisikia?
Mpaka sasa mimi mwenyewe nipo njia panda. Maana nimemshuhudia mimi mwenyewe kwa macho yangu mawili. Na alikuja mpaka hapa nyumbani, nikaamua kukimbia. Na muda huu ndio narudi.
Yaani umemuona kabisa Kakoso na amekuja mpaka hapa?
Ipo hivyo.
Na ulivyomuona yupo kama binadamu au msukule?
Msukule unamaanisha nini?
Msukule ni watu waliosadikika wamekufa ila bado wanaishi. Yaani walichukuliwa kichawi.
Hilo sijui. Ila alivyokuwa anaonekana kama binadamu wa kawaida tu. Tena amependeza na inaonyesha na akili zake timamu.
Hapa kuna kitu kipo nyuma yake. Sio bure.
Kipi hicho?
Acha nifike kwanza kwa mjomba, kisha nitakujuza kipi kinaendelea.
Na mimi nimetoka huko huko kwa mjomba kumpa hizo taarifa.
Hili ndo kaburi lako na ulizikwa miaka 7 iliyopita.
Nilizikwa vipi miaka 7 iliyopita ikiwa bado ninaishi?
Ulichoniuliza ndicho nilichokujibu.
Ni sawa. Ila niliwezaje kuzikwa miaka 7 iliyopita ikiwa bado ni mzima na ninajitambua kwamba mimi ni nani?
Wewe ni nani?
Mimi ni Kakoso. Sawa, nimekuelewa. Kipi ambacho sihitajiki kufanya kwa sasa?
Usije ukajaribu kufika katika lile kaburi kwa namna yoyote ile. Hicho unachokifikiria ndicho kitakuponza. Achana nacho kabisa.
Wewe umejuaje kama kuna jambo unalifikiria?
Hilo swali halina maana sana kwako. Ila acha kuwaza hicho ulichokiwaza.
Na mashaka na wewe sasa.
Nimekwambia acha kuwaza hicho unachokiwaza. Kwamba mimi nahusika kwenye kifo chako, sio?
Nisikilize. Kwanza tengue hiyo kauli yako. Mimi sijafa.
Mbona mmekuja wenyewe tu? Hamjaja na mchungaji?
Tumeona kwanza tukaangalia hali ya kaburi lake, kisha ndio tujue tunafanya nini.
Hali ya kaburi kivipi? Ikiwa mkewe amemuona kwa macho yake, wala sikuambiwa.
Mjomba, mimi nashauri tuende kwanza sisi kama familia, kisha hayo mengine yatafuata.
Basi sawa, twendeni.
Tupu.
Kwa nini umerudi makaburini?
Yes, ebane nite Director Kakoso almaarufu kama Super Genius. Leo niko hapa nina taarifa kwa wale wadau wetu wa kazi zetu za sanaa. Ninapozungumzia wadau, ninazungumzia wale ambao wanaendesha shughuli za uendeshaji wa uuzaji wa kazi za Bongo Movie. Hii inamaanisha nini? Nimetoa idhini kwa kampuni ya Umoja Movie kuweza kusimamia kazi zangu katika library zote nchini Tanzania. Waswahili wanasema kutii sheria bila shuruti ni ungwana. Hivyo ningekuomba wewe kama mdau wetu ambaye umekuwa ukitusupport kwa kuchukua kazi zetu na kuziuza, lakini hapo hapo zikikuingizia kipato, basi uweze kutii sheria kwa kusikiliza maelekezo kutoka kwenye kampuni ya Umoja Movie. Watakuja na taarifa gani, wewe uweze kuzitekeleza ili kusudi tuweze kwenda sawa. Ukifanya hivyo, maana yake utakuwa umejirasimisha rasmi kuweza kufanya biashara ya uuzaji wa filamu zetu za Kitanzania. Hivyo ni kuombe kwa wewe ambaye ni mdau wetu, kwa wewe ambaye ni mfanyabiashara, uweze kusapoti kwa hili kwa kuweza kusikiliza maelekezo kutoka kampuni ambayo tumeamua kuipa dhamana ya kusimamia kazi za Bongo Movie. We mtu wa library ambaye unafanya shughuli ya uuzaji wa kazi zetu, kutusapoti kwa kusambaza kazi ni nafasi nzuri kwetu, lakini pia kutusapoti hivyo bila kufata sheria ni kinyume cha utaratibu. Hivyo ningekuomba uweze kuungana nasi pamoja na kampuni ya Umoja Movie ili kuweza kufuata sheria. Ni matumaini yangu mtatekeleza na mtafuata matakwa ambayo mtakuwa mmepewa maelekezo. Narudia, kutii sheria bila shuruti ni ungwana.